Hapa ni mkoani Mtwara. Ili kufikia makao makuu halmashauri ya wilaya ya Mtwara au Mtwara vijijini ni umbali wa kilomita 32 hivi, ambapo karaa huku ni mwiko, bali kazi ni kama ibada. Mkurugenzi wa halmashauri hii Erica Yegella, uchapakazi wake ni kama maradhi ya kuambukiza ambayo hata watumishi wenzake nao wameambukizwa na wanachapa kazi, huku wakisema Mtwara vijijini kuchere. Wakati halmashauri zingine nchini zikiwa zinajikongoja ili kuongeza vyumba vya madarasa katika shule za sekondari kama agizo la serikali lilivyotoka hivi karibuni, Mtwara vijijini wanapaa kwa kuanzisha sekondari ya kidato cha 5 na 6, huku shule 4 mpya zikitarajia kufunguliwa mwakani Januari 2021 katika kata ambazo hazikuwa na sekondari. Huyu hapa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii Erica Yegella akinena huku akiwa na amani ya moyo na watu wote.
Asante. Kwa jina naitwa Erica Epaphras Yegella, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mtwara. Tuko katika shule ya sekondari Mustafa Sabodo. Hizi ni jitihada za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mbunge wetu aliyestaafu Mheshimiwa Hawa Ghasia alifanya jitihada kubwa sana la kuhakikisha ujenzi na mabweni yanapatikana. Kwa kweli CCM imefanya kazi katika jimbo la Mtwara DC. Wengine tunamalizia tu kuweka mambo sawa.
Na shule hii ni O level au ni A level?
Hii shule ni A level. Tumebahatika mwaka huu wa fedha, serikali kupitia Wizara ya Elimu imetupatia kibali cha kujenga shule cha kuwa high school. Na shule yetu sasa hivi ni ya kidato cha 5 na 6 mchepuo wa sanaa, na kigezo tulichopewa ni kwamba tujenge madarasa mawili na bweni moja. Serikali imetusaidia, tumepata bweni moja tayari liko kwenye hatua ya umaliziaji. Imetuletea kama milioni 80. Na madarasa mawili serikali imetuletea pia kupitia EP4R tunajenga ambayo ni ya kidato cha 5 na 6. Na sasa hivi tuko kwenye hatua ya foundation. Na hela hii tumeipokea mwezi wa 8 kutoka serikali kuu. Sisi kama halmashauri tumebahatika kupata miradi hii, tukasema tusirudi nyuma katika kuisimamia, na vile vile tumetoa pesa ya mapato ya ndani, kwa sababu ukiangalia kama bweni mpaka tumalize na jinsi ya muundo wa majengo yalivyo, sisi kama halmashauri tuliongeza bati 180 kwa kupitia mapato ya ndani, na tunaongeza pia ceiling board na mbao za brandering kwa ajili ya kumalizia na upakaji rangi. Ndio, lakini miradi imeenda vizuri sana kwa kweli. Kama nilivyosema na siku zote nitakuwa nasema, sisi Mtwara DC hatuna upungufu wa kazi na kila mmoja yuko kazini. Yaani kwa kweli furaha tuliyokuwa nayo ni kuhakikisha watoto wetu hawatembei umbali mrefu, na tuna uhakika tunaweza tukatoa wani nyingi sana itakapofikia wanafunzi kugraduate. Kwa sababu saa hizi tuko kwenye hatua za umaliziaji, lakini Mungu atatusaidia. Dhima nzima ninaomba mdau yoyote anayependa kuja kutuunga mkono kitu chochote, sisi tutampokea kama halmashauri. Hata akija kuripoti kwenye kata moja kwa moja atapokewa, ndio halmashauri yenyewe. Tunawahamasisha sana wananchi watusaidie. Tuna changamoto hii na tumeshaweza kuanza kuitatua, lakini tuna changamoto pia ya usafiri. Ila kama hii kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo, mwezi wa kwanza inaanza na wanafunzi watakuwa safi kabisa na hawatatembea umbali mrefu.
Kuna changamoto yoyote labda ya upungufu wa madarasa ama vifaa vyovyote, madawati na viti katika shule zako mpya hizi ambazo unazifungua na zile ambazo zipo?
Viti viko kwa fundi vinatengenezwa na meza, lakini madarasa mawili yameshakamilika kwa kila kitu. Ni tunasubiri watoto tu waingie. Na maabara ndo tunajipanga namna ya kuboresha. Unajua ukijenga sekondari mpaka ikamilike lazima uwe na maabara, na ndio maelekezo.
Lakini mpaka sasa tuna madarasa 5.
Mimi naitwa Lady Chris Ephraim Kundi, ni mtendaji wa kata ya Mango Pacha 4. Kwa jengo lililopo hapa ni jengo la sekondari ya kata ya Mango Pacha 4, ambapo jengo linaloonekana hili hapa lilijengwa kupitia serikali kuu kupitia mradi wa EP4R, ambapo tulipata shilingi milioni 44,400,000, ambapo tulijenga madarasa mawili pamoja na vyoo tundu 6, ambapo kwamba kwa msaada wa vile vitu ambavyo vilifika pia tulipata hela shilingi milioni 1,200,000 kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri ilitusaidia, na mheshimiwa mbunge alileta tofali 1400 ambazo ndizo ambazo zimesaidia ujenzi wote huu hapa. Kwa pamoja na hapo kuna nguvu za jamii, ambapo jamii imejenga darasa 2, na pia kwamba jamii ilisaidia katika swala zima la kuleta mawe, kuchimba msingi, pamoja na eneo ambalo limetolewa hapa lina ukubwa wa ekari 42, zote ilikuwa ni nguvu za jamii. Kwa hadi sasa hivi, kufikia sasa hivi madarasa mawili yamekamilika, viti 40 vimeshawekwa pamoja na meza 40. Na kama ujenzi unavyoonekana hapa, lengo na mpango ni kufungua ili wanafunzi waanze kusoma hapa, ambapo ilikuwa mpango wa kuanzisha shule hii hapa ni katika kusaidia, kwa sababu wanafunzi wa kata ya Mango Pacha 4 wanasoma mbali kata jirani ya Dihimba, ambapo ni mbali kule, na wanafunzi unakuta kwamba kunakuwa na changamoto. Sababu changamoto unakuta wanafunzi wanaenda mara nyingi wanaacha shule, alafu pia wazazi wanapata gharama kubwa katika kukodi nyumba kule za kukaa. Kwa hiyo unakuta kwamba kwenye swala la elimu kata hii tunashuka sana. Kwa hiyo ndio maana kwamba jamii ikakaa ikaibua hii shule ili iweze kusaidia. Kwa hiyo kama itafunguliwa, kwanza tusaidia katika kuboresha swala la elimu katika kata hii hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mwaka huu kama itafunguliwa, hata sisi viongozi itatusaidia katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa hapa katika kata ya Mango Pacha 4 wataweza kuanza kidato cha kwanza.
Kuonyesha kuwa hapa Mtwara Vijijini hakuna hakikisho butu la maendeleo. Huyu hapa ni makamu mkuu wa shule ya Mustafa Sabodo ambayo mwaka 2021 inatarajiwa kufunguliwa huku ikiwa na wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6, ikiwa ni shule pekee ya kidato cha 5 na 6 katika halmashauri hii.
Kwa majina naitwa Mwalimu Christian Mkwera. Niko hapa kama kaimu mkuu wa shule ya Mustafa Sabodo Sekondari. Na hapa kama unavyoona mbele yetu tuna mradi wa ujenzi wa bweni ambao sasa hivi kasi yake inaenda kwa kasi mno, na tumemaliza baadhi ya vitu, lakini sasa hivi tunashughulikia swala la madirisha na milango ambayo yapo kwa fundi anamalizia. Kwa baada ya muda mfupi yatakuwa yameletwa kwa ajili ya kukamilisha, lakini shughuli nyingine zinaendelea. Hata nilikuwa na teta na mama hapa masuala ya ceiling board, kuweka branding, nafikiri yote yanaenda vizuri na anahitaji tu muktasari tuweze kukamilisha na yeye aweze kufanya malipo ili tuweze kumaliza ujenzi wetu wa bweni.
Nafikiri bweni hili linaweza kuanza kutumika lini?
Ujenzi huo bweni hili utakamilika mwishoni mwa mwezi huu kwa sababu kila kitu kiko tayari. Kilichosalia ni kuweka ceiling board. Kwa tunaamini kabisa mwanzoni mwa Januari kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu tunategemea kupokea vijana wetu mapema na kuanza kulitumia.
Walimu kama wewe ambao ni vijana, mnajisikiaje kufanya kazi katika halmashauri hii?
Ni fahari, ni fahari unafanya kazi na walimu ambao bado damu inachemka, lakini vile vile viongozi wengi wa siku hizi, sio mimi tu, hata wengine pia damu inachemka. Kwa hiyo tukikutana pamoja, tunaamini kasi yetu itakuwa sawa na pia tutaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mara pengi baadhi ya watumishi huwa hawako sawa sana na wakurugenzi, lakini nyinyi naona mko karibu sana na mkurugenzi wenu. Nini siri yake hapa?
Nafikiri ni ethics za uongozi. Kiongozi akishajua watu wake, akiwaeleza na wenyewe wakapokea, na sisi tutafanya kama vile ambavyo tunaweza kenda. Ni changamoto za wakati mwingine za fikra kati ya mkurugenzi na watu wake, lakini mkurugenzi anapokuwa anashirikisha kila jambo na nyinyi mkamwambia jambo kalipokea na kalifanyia kazi, nafikiri inakuwa njia sahihi ya kufanya kazi kwa umoja.
Nadhani mkurugenzi huyu anawasikiliza.
Kabisa kabisa. Kwanza amekuja na changamoto mpya kwa muda fulani ambao tumekaa nao, tumeona kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu yeye amekuwa kama mlezi. Yaani kuja kwake kwetu imekuwa kama vile safari, anaenda tu hapo na kurudi. Kwa muda mwingi yupo, tunashauriana naye katika kila jambo na mambo yetu kwa kweli yanaenda vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi.
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, kama unaona elimu ni ghali, basi jaribu ujinga.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mtwara.